Upinzani bungeni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakubaliana na wewe kwamba maisha ya kila Mtanzania yana thamani kubwa, kila Mtanzania. Lakini swali langu lilikuwa specific, si kuzungumza swala la Watanzania wote wanaoathirika kwa matukio mbalimbali. Swali langu lilikuwa very specific ya jambo linaloitwa political persecution, na ningeomba nieleweke hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matukio ya kushambuliwa Mheshimiwa Lissu, lile tukio sio la kawaida, na naomba tusijaribu kulidilute kwa kuchanganya na matukio mengine mengi. Nimeuliza swali specific ambalo naomba specific answers. Na uonevu dhidi ya viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani nchini umekuwa ni utamaduni wa kawaida. Vyombo vya dola vinafanya, vinatesa watu, vinaumiza watu. Leo ninapozungumza hivi ni siku ya tatu tangu mbunge wangu wa Ndanda Mheshimiwa Cecil Mwambe akamatwe na polisi Mtwara na yuko chini ya custody sasa hivi ni zaidi ya masaa 48. Kisa alikuwa anafanya mkutano wa kampeni ya uchaguzi katika kata mojawapo pale Mtwara mjini, polisi wakamshika. Huyu ni mbunge, ni mwenyekiti wa kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, yuko ndani siku ya tatu sasa. Sasa matendo haya ya uonevu yanaendelea, na hivi tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa hizi kata ndogo, kata chache katika uchaguzi wa marudio, viongozi wetu kadhaa wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanapigwa, wanateswa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachouliza mimi ni kuomba specific utuambie serikali inaona shida gani, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa serikali hii kuomba msaada wa vyombo vya uchunguzi kutoka nchi za nje. Wakati Benki Kuu iliungua, Scotland Yard walikuja hapa kufanya uchunguzi kuhusu jambo hili. Ni mambo ya kawaida katika jamii ya kimataifa. Na kwa sababu vyombo vya dola tumevisuspect kwamba aidha havikuchukua tahadhari ya kulinda viongozi au havikuchukua hatua ya mapema kuzuia uhalifu ule, aidha kwa kutaka ama kwa kushiriki. Lakini ambacho napenda nikuambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nina imani kabisa vyombo vyetu vya ndani vina uwezo, wala si dharau, ila hakuna dhamira ya kuchunguza jambo hili. Hapo ndio penye tatizo. Na kwa sababu hakuna dhamira na kwa sababu wanaonekana wanaumia ni wa upande mmoja, tunaitaka serikali itoe hiyo clearance, waje watu wafanye investigation, kama ni ku clear kila mtu anahusika awe cleared, ili jambo hili likomeshwe kwa sababu linaendelea. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini sasa usikubali kwa niaba ya serikali turuhusu vyombo vya kimataifa vya uchunguzi vije vikamilishe jambo hili, tuondoe ukate mshipa wa fitna?
Majibu ya swali hilo la nyongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa kambi ya upinzani, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbowe, unaposema jambo hili nilijibu, umeliuliza specific. Naweza kusema kwamba unapotaka specific basi inabidi sasa vyombo vya usalama vikamilishe kazi yao vizuri, seme hasa kwa tukio ambalo umetaka lizungumzwe. Hakuna mtu yoyote aliyefurahishwa na tendo alilofanyiwa mbunge mwenzetu. Hakuna mtu yoyote anayefurahishwa na matukio yanayojitokeza huko, iwe ya mauaji au ya mashambulio au migongano inayoendelea kwenye jamii yetu. Lakini vyombo vya dola tumevipa jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia na mali zao kwa kiwango kinachotakiwa. Na pale ambako kunatokea tatizo, vyombo vya dola vina majukumu ya kuhakikisha kwamba vinafanya uchunguzi na kuwakamata wale wote ambao wamehusika. Lakini mimi nimeeleza hapa kwamba wakati wote watenda makosa ni watu ambao wanafanya matendo yale wakiwa wameshajiandaa pia kuficha pia uovu wao, kukiuka, yani kuweza kujificha dhidi ya vyombo vya dola. Wanapojificha si kwamba vyombo vyetu vya dola havina uwezo wa kufanya kazi yake ya uchunguzi. Na mimi nimekwambia haya matukio yote haya, wanayo matukio mengi yamejitokeza katika kipindi kifupi. Tumeanza hayo kama nilivyoeleza, na wanapozungumza Kibiti, Rufiji na Mkuranga, sina maana ya kuficha au kulifanya jambo hili lisitambulike. Hapana. Tunachukua mwenendo wa matukio, tunachukua uwezo wa vyombo vyetu na namna wanavyofanya kazi, Ili kuhakikisha kwamba tunabaini matukio haya. Na ndio kwa sababu wakati wote Watanzania tumeendelea kuwaambia na kuhamasisha Watanzania kwamba ni lazima tushirikiane katika kulinda nchi yetu na kila mmoja ashiriki katika kutoa taarifa. Sisi tunakaribisha mtu yoyote anayejua kama kuna mwelekeo wa jambo hili atusaidie ili vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo najua unazungumzia kwa upande wako kama kiongozi wa kambi ya upinzani, na yeye mbunge mwenzetu ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu anatoka kwenye upande wako, lakini utambue kwamba na sisi pia ni mbunge mwenzetu. Jambo hili ni letu pia, lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba jambo hili linapata mwelekeo. Kwa hiyo nikuhakikishie vyombo vyetu uwezo upo, lakini pale ambako wataona kama kuna umuhimu huo, vyombo vyenyewe vitafikia hatua vinaweza vikalieleza, lakini mimi siwezi kuhakikishia taifa kwamba tumekosa uwezo, kwa sababu tunaamini vyombo vyetu vinao uwezo wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kiongozi mwenzangu wa kambi ya upinzani, naomba uamini kabisa kwamba serikali yetu inayo nia njema. Familia ya wale wote walioathirika akiwemo Mheshimiwa mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu waamini kwamba serikali yetu inayo nia njema ya kukamata, lakini pia ya kulinda amani ya nchi hii, ili kila mmoja, hata sisi pia tuwe na uhakika wa shughuli tunazozifanya za kila siku. Kwa tutaendelea kufanya hilo na tutaendelea kuwasiliana nawe kama kiongozi mwenzetu ili uweze kuona haya na namna ambavyo tunaweza tukatatua matatizo haya ya ndani dhidi juu ya matatizo ambayo yanajitokeza kwenye maeneo yetu. Asante sana.
Asante.